Tahadhari za kiafya wakati wa moto mkubwa. Hatari ya moto mkubwa kama ule ambao unaendelea Marekani pale Los Angeles. Moto nyika huathiri sana afya ya binadamu kutokana na moshi, joto, uchafuzi wa hewa. Ili kupunguza athari za kiafya, hapa kuna tahadhari muhimu zinazopaswa kuchukuliwa na mtu yoyote ili kuweza kusaidia kuokoa maisha. Moto nyika, huu ni aina ya moto ambao unaweza kusababisha madhara makubwa sana ndani ya muda mfupi kama shida ya kupumua, kansa ya ngozi, shida ya macho na shida zingine za kiafya. Kwa hiyo, kwenye ajali yoyote ile ya moto, moto mkubwa, vitu vya kuzingatia ni vitu vifuatavyo ili kuweza kulinda afya yako. Jambo la kwanza, hakikisha unaweza kuzuia mafua na magonjwa yanayosababishwa na moshi. Hatari kubwa ya moto ni moshi. Moshi kutoka kwa moto una chembe ndogo ndogo particles ambazo zinaweza kuingia kwenye mfumo wa upumuaji na kusababisha matatizo ya kiafya kama hewa mbaya kwenye mapafu, mafua sugu na homa na kupungua kwa uwezo wa kupumua, yani difficult in breathing. Tahadhari: ili kuzuia moshi, vaa barakoa zinazofaa N95 au P100 zinazoweza kuchuja chembe ndogo ndogo. Epuka kufanya mazoezi au shughuli nje ikiwa moshi ni mwingi. Sawa. Tumia mashine za kuchuja hewa ndani ya nyumba, air purifiers. Kuzuia athari za watoto na wazee. Watoto na wazee na watu wenye magonjwa ya mfumo wa upumuaji kama pumu, bronchiolitis au corona wako kwenye hatari kubwa zaidi ya kupata maambukizi kwa haraka zaidi. Tahadhari: hakikisha watoto na wazee wanakaa ndani ya nyumba. Kwa hiyo kama kuna moto mkubwa, hakikisha wazee na watoto wanakaa ndani ya nyumba na eneo sahihi. Fuata maagizo ya daktari ikiwa una ugonjwa sugu. Kama una ugonjwa sugu, fuata vile vitu ambavyo daktari amekuelekeza, hasa kukaa na inhaler. Hakikisha nyumba ni salama dhidi ya moshi. Kufunga milango na madirisha. Kuhakikisha umefunga madirisha na nyumba haipitishi moshi. Jambo jingine, jinsi ya kukabiliana na matatizo ya macho na ngozi. Kama nilivyosema mwanzo, moshi ndio unaweza kusababisha madhara ya ngozi na macho. Moshi na jivu linaweza kusababisha kuwashwa kwa macho na ngozi. Tahadhari: epuka kugusa macho bila kuosha mikono. Tumia maji safi kusafisha mikono ikiwa kuna kuwashwa. Osha ngozi yako mara kwa mara ili kuondoa chembe za moshi na vumbi. Jambo la nne, usalama maji na chakula ni jambo jingine ambalo unapaswa kuzingatia tahadhari wakati wa ajali ya moto mkubwa. Moto unaweza kuchafua maji na chakula kama jivu au kemikali. Tahadhari: tumia maji ya chupa yaliyochemshwa ikiwa kuna wasiwasi wa uchafuzi. Funika chakula vizuri ili kuzuia uchafuzi kutoka kwa moshi na jivu. Tahadhari kwa wenye magonjwa ya moyo. Moshi unaweza kuongeza shinikizo la juu la damu na kusababisha matatizo ya moyo. Tahadhari: kwanza, wasiliana na daktari mara moja ikiwa utapata maumivu ya kifua au dalili zisizo za kawaida, kwa sababu moshi unaweza ukachochea hali ya ugonjwa wa moyo yote ile, shinikizo la juu la damu na mengine. Epuka kufanya shughuli ngumu kama kuna moshi, usikimbie, pumzika. Usimamizi wa afya ya akili. Moto na uhamisho wa ghafla. Sasa moto na uhamisho wa ghafla unaweza kusababisha mfadhaiko na wasiwasi. Kama kuna moto lazima unatokea hali ya woga na mfadhaiko. Sawa? Tahadhari: pata usaidizi wa kisaikolojia kutoka kwa wataalamu. Sawa, dumisha mawasiliano na wapendwa ili kupunguza hisia za upweke. Kama una mtu unampenda familia, wapigie mara kwa mara, ueleze hali halisi. Tumia mbinu za kutuliza mawazo kama kutafakari na mazoezi mepesi. Maandalizi ya dharura. Sasa hapa kama kuna changamoto ya moto, lakini unaweza ukaandaa kujipanga na hizi changamoto. Tengeneza mpango wa dharura ikiwa kuna haja ya kuhamishwa. Hakikisha una dawa za kutosha ikiwa unatumia tiba ya magonjwa sugu. Sasa kama unahama, hakikisha una magonjwa ya kutosha. Weka vitu vya lazima kama maji, chakula na vifaa vya huduma ya kwanza katika sehemu salama. Hitimisho. Madhara ya kiafya yanayosababishwa na moto kama huu yanaweza kuwa mkubwa. Kwa kuchukua hatua hizi, utaweza kupunguza athari za moja kwa moja ambazo zinaweza kusababishwa na moto Na ukaweza kuokoa familia yako na wapendao. Wasiliana na wataalamu wa afya mara moja ikiwa una dalili zisizo za kawaida. Kwa maelezo kamili, endelea kujifunza mada zetu mbalimbali kupitia YouTube chaneli yetu. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, hakikisha umesubscribe, umelike na kushare video hii ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Ulikuwa nami Daktari Nikomba, hadi wakati mwingine.